Ndani yako atajua, atakufahamisha kwamba huu ni mtego. Nyamaza kimya. Kabla hujamtendea mtu jambo, kwa mfano swala la kukopesha, sikilizeni sana huku ndani. Mungu anataka tutende wema kwa wote, ila unapoamua kutenda uwe umeshika mambo haya ya kwamba ninatoa, akinipa sawa, asiponipa sawa, sitatenda dhambi kwa sababu ya kumdai mtu. Najua ndio maana njia hii ni njia ya waliojikana tu, ambao hawatataka kupoteza haki zao duniani hapa, hawawezi kupita kwenye njia hii ya utakatifu, hawawezi kabisa. Wanainuka watu mashahidi wa uongo, wanasema huyu tumemwona kabisa ameiba kuku wa watu, ndiye aliyeiba kuku wako huyu. Huku ni uongo. Katikati ya hao kuna mmoja ameiba, lakini wameinuka, wanateteana, wamekupeleka kwenye mabaraza. Uko peke yako, wako watano, wako ngapi, wako ngapi? Alafu unataka haki yako hapo. Hapo ni kumsubiri Mungu akutetee. Usipomwachia Mungu ndo inakuwa mwisho wa wokovu wako hapo. Kwani mitume waliwafanyaje? Waliwafanyaje? Na wengine wanaruhusiwa na Mungu mwenyewe ili upimwe yale unayojifunza yanakukaa, yanakuelea, unaweza ukaiweka katika matendo. Sikiliza, anasema na kufikiri hila mchana kutwa. Wanafikiri juu yako, sio juu ya mdudu, sio juu ya mnyama, ni juu yako mwanadamu. Wanafikiri hila juu yako mchana kutwa, wakunase. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 64 mstari wa kwanza anasema hivi: Mungu, isikia sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Utanificha mbali na shauri la asili la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu, waliounoa ulimi wao kama upanga, wameielekeza mishale yao maneno ya uchungu, wapate kumpiga mkamilifu faragani. Kwa ghafla humpiga, wala hawaogopi. Walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema, ni nani atakayeiona? Hutunga maovu, husema, tumefanya shauri kamili, na mawazo ya ndani ndani kila mmoja wao, na moyo wake huwa siri kabisa. Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapigwa. Ndivyo watakavyokwazwa, ulimi wao wenyewe ukishindana nao. Wote waonao watatikisa kichwa, na watu wote wataogopa, wataitangaza kazi ya Mungu na kuyafahamu matendo yake. Sikiliza niwaambie, sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Mwaka 2020 na 21 Mungu alinisaidia sana kwa namna ya ajabu sana. Wakati shetani alipokuwa akifanya vita na huduma, zimeinuka hila, wanakaa vikao, wanashauriana, wamwondoe Tumaini, wamfunge Tumaini, wamfukuzishe kazi, wamloge, wamwangamize, watege mitego ya mauti. Sikiliza, kazi ya neema. Kila wakati tulipokuwa tunaenda mbele za Mungu kuomba, Mungu anatusaidia, anasema sasa hivi wameketi kikao, wamepanga hili na hili na hili, na siku mbili tatu baadaye utaona wanakuita. Ndivyo inatokea hivyo hivyo. Lakini Mungu ananiambia wakati huo akifanya hayo, mwanangu, simama upande wangu, simama na kweli, omba kwa ajili yangu. Utakapofika barazani, usifanye haraka kujitetea. Sikiliza ninasema nini ndani yako. Kama nitakwambia nyamaza, nyamaza. Kama nitakwambia nena hili, nena. Na baada ya muda mfupi utashangaa hao.
Amen.
Ila mimi najua kila kitu juu yao.
Wamefyumu, wana maasira, mimi najua kitu gani na ninajua mwisho wake. Baada ya hapo wanashangaa, wanayeyuka kama nta. Biblia yangu inasema hivi, walinizunguka kama nyuki, wakazimika kama moto wa mibani. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Waliponikaribia wanila nyama yangu, walijikwaa wakaanguka chini. Jeshi lijapojipanga kupigana na mimi, sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye tumaini lako, na amesema adui zako ni adui za kwake yeye, atapigana na wanaopigana na wewe. Acha kuogopa, hata kama wameinuka maelfu, wanasingizia juu yako, wananena uongo juu yako, wananena mabaya juu yako, wameinua hila. Simama na Bwana, tetezi wako hajafa, yu hai, atakupigania na kukutetea. Lakini ili upate ujasiri huo, ili upate nguvu, ni mpaka Mungu ajitokeze akufahamishe mitego yao. Mitego yao iko katika ndimi zao, wametunga hila ili unaswe kwa kinywa chako. Sema amina, watakatifu wa Bwana. Sema amina, wateule wa Bwana. Kwa kazi ya neema ni kutuondoa, sio kutuleta kwenye mitego, ni kututoa katika mitego. Hivi juzi kuna mhubiri mmoja wamefukuza, wamefunga kanisa. Mimi kuna kipindi cha mwaka 2021, 2000 na 2021 wakasema tutafunga kanisa, tutafunga kanisa. Shida ni nini? Vitu vyao vinaharibika, matunguli yanaharibika. Unajua maombi, tunapokuwa tunaomba katika roho wa Mungu na katika ufunuo, si ndio? Yanakuwa ni halisi, ulimwengu wa roho yanakwenda moja kwa moja kwenye vitu vya watu. Siku moja mtu akanisikia akaniambia amesikia mtu anasema hivi hivi, huwa wanaona, mbona wanapokuwa naomba wanataja vitu ambavyo tumeweka mahali tulipo. Siku moja tuliomba maombi ya mwezi ya kufunga na kuomba masaa 12 mwezi mzima, tukawa tunaomba maombi yalikuwa na mafunuo ajabu. Tunaposema tunaingia kwenye vilinge vyao, kwenye vitanda vyao, chini ya uvungu, kumbe mailizi yako kwenye uvungu. Hebu sema ameni. Tunapopiga mishale na radi za moto, yale matunguli, ule uchawi na uganga unateketea, unakufa. Sasa wakiwa wanasikia, wakati ule tulikuwa tunatumia koni, wanasikia wanasema, anajuaje? Mbona ni kweli viko chini ya uvungu, ni kweli viko kwenye uchago, iko ilizi iko mkononi, iko ilizi iko kiunoni, na tunapotamka tu nguvu inakufa, ile ilizi inakuwa haina nguvu tena. Akienda kwa mganga wake anaona, anasema hii haifanyi kazi, ime expire. Nini? Maombi. Wakasema tutakufukuza, tutafunga kanisa. Mungu alisema wazi wazi kwa sauti ipo mpaka leo. Akasema kanisa langu popote halijawahi kufungwa hata siku hii. Hata wainuke watu na watu, wafalme na wafalme, wainuke wakishindana, wakipigana, wahurumie tu, kwa sababu kitakachowakuta ni kibaya. Angalia wafalme waliopigana na mitume, waliopigana na Bwana Yesu, wengi yaliwapata mabaya. Kwa nini? Kwa sababu kanisa la Mungu ni Mungu mwenyewe. Utapigana na Mungu? Ujue unahatarisha cheo, unahatarisha kazi, unahatarisha maisha yako yote unapoanza kutangaza vita na Mungu. Sema mimi nakuwa chini na swali hai. Hivi sikiliza nikwambie, unafikiri Mungu atamtetea yupi? Mwingine ni mganga wa kienyeji, ni lango la mashetani, linaharibu wengi kupitia yeye. Alafu mwingine amesimama na haki ya Mungu. Unafikiri yupi atasimama kweli? Nani atakayetetewa? Atatetewa mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina kwa jina la hai. Nipo kukutangazia ya kwamba kazi ya neema ya Mungu ni kutuondoa katika mitego ya shetani, sio kutupeleka katika mitego. Ni ile inayoweza kukwambia kwamba nyamaza unapoona kulia na kushoto, mbele na nyuma wameinuka, wanakusingizia na kunena vibaya. Nyamaza hata kama watu wakasema unaona, si unaona amenyamaza kimya, ni yeye aliyefanya, ni yeye aliyetenda. Wewe nyamaza, iko siku atasema hakika kaokoka huyo, hakika ni mtumishi wa Mungu, hakika ameokoka na muamini Mungu. Acha kujitetea mwenyewe, acha kujipigania mwenyewe. Yuko mtetezi aliye hai, atasimama kupigana kwa ajili yako. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Siku moja mtu mmoja kaja live asema mshukuru sana Mungu. Niliwahi kuambia mshukuru sana Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mipango yote ya kukuhamisha ilikuwa imekamilika. Nikasema kabla hawajapanga nilikuwa najua kwamba wanapanga kunihamisha, na Mungu akaniambia hutahama isipokuwa mimi Mungu nimeamua. Kwa hiyo walikuwa wanajipotezea tu muda. Maanake wanashangaa mbona mipango yote ilikamilika, ilikuwaje?
Imekuwaje? Mlokole unahama kwenye mji kwa sababu pana wachawi? Come on. Hujaokoka wewe. Hujaokoka. Yaani unataka kuhama mtaa kwa sababu umejulikana na wachawi. Inatakiwa wachawi ndio wakuhame wewe, sio wewe uwahame. Ndio. Wakukimbie wewe. Kwa nini? Kwa sababu kila watakapokuwa wakitega mitego unaswe, Mungu anakufunulia katika roho, enza katika ndoto, enza katika kusikia ndani ya moyo wako, ukasikia sauti ya Mungu inakutahadharisha juu ya jambo fulani. Hujawahi kwenda mahali Mungu anasema usipite hapa. Usijikaze kaze ukasema nitapita tu, kubali kupita kushoto. Maana ni maongozi ya Mungu, anakuongoza na kutahadharisha. Kwa watatega kwenye maji, wanashangaa umekuwa.